Habari njema kwa mashabiki wa rapa Megan Thee Stallion ni kwamba anakuja na album mpya kwa mwaka 2023. Hii ni mara baada ya kukaa kimya tangu mwaka uanze. Unajua amekuwa kimya sana tangu mwaka uanze, lakini sasa hivi ametangaza mauaji, ni kwamba anakuja na album mpya. Hii aliisema kwenye Vanity Fair Oscars after party. Yes, baada ya tuzo za Oscar kulikuwa na party ambayo inafanyika. So yeah, na yeye alipita kwenye red carpet ya ile after party na akafanya interview na Entertainment Tonight. Alifunguka mambo mengi sana, lakini moja kubwa ambalo nimekuja nalo hapa ni hiyo kuja na album mpya, ambapo mtangazaji alisikika anamwambia kama ana kitu chochote kipya ambacho kinakuja sasa hivi, akasema oh yes, ana album mpya ambayo inakuja. Lakini pia amesema kwamba atakuwepo kwenye tour ya BEYONCE. Tour ya BEYONCE ambayo inatazamiwa kuja kwa mwaka 2023 ni Renaissance Tour ambayo itaanza mwezi Mei mwaka huu 2023. Itaanza tarehe 10 Mei mwaka 2023. So yeah, Megan amesema yeye pia amepata tiketi yake na amezungumza jinsi gani alivyopata ticket. Megan anasema yeye mwenyewe alipiga simu moja kwa moja kwa BEYONCE kwamba BEYONCE, fanya nipate ticket bana. Anasema si unajua BEYONCE ni shangazi yangu. So yeah, nilipiga simu moja kwa moja. Lakini pia mafans wa Megan Thee Stallion sio kwamba walikuwa dilema hawajui watamuona lini msanii wao. No, Megan Thee Stallion atakuwepo pale Houston nchini Marekani tarehe 31 ya mwezi March, kama nilivyowahi kukwambia before kwamba atakuwepo ndo head performer kwenye tamasha la AT&T Block Party. Yes, atakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakula burudani heavy kutoka kwake na wasanii wengine ambao watakuwepo pale. So yeah, kama wewe ni shabiki mzuri wa Megan Thee Stallion, basi kaa tayari kwa ajili ya album yake mpya. Lakini ndio hivyo, atakuwepo kwenye tour ya BEYONCE. Si unajua Megan anafanya kazi na Jay-Z Roc Nation. So yeah, lazima awepo bana. Ni anti yake as she said, lakini pia watu wanaopenda muziki mzuri basi wasubirie muziki mzuri kutoka kwa Megan Thee Stallion kwa sababu anakuja na album mpya sasa hivi. So big shout to watu wote ambao wanapenda muziki mzuri, big shout to Megan Thee Stallion na watu wote ambao wana support movement. Unajua amekuwa kimya sana tangu ule ushindi wake dhidi ya Tory Lanez. Though tunasubiri kusomewa mashtaka kwa Tory Lanez, lakini ndo hivyo, bidada alishinda. So yeah, tumemwona, nimemwona amepost hadi Instagram picha, ameweka chai sijui ile kwenye caption. Safi kabisa. Mambo yanaendelea. After all you have to move on. Huwezi ukastuck hapo kwenye giza milele. So yeah, baby girl Megan Thee Stallion anakuja na album, lakini pia atakuwepo kwenye tour ya BEYONCE. Oh my God. Oh yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Mimi ni Bintu Jerry, kule Instagram ni Sarafina Jerry Official, and just like